Tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, leo rais wetu, mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi, Dr. Samia Suluhu Hassan amejiandikisha kwenye daftari la wakazi kwenye kijiji chake anachoishi cha Chamwino mkoani Dodoma. Kila mwana CCM na kila Mtanzania ajiandikishe katika siku hizi zilizopangwa, na ikiwezekana usingoje kesho. Linalowezekana leo, linalowezekana leo. Wana CCM na wananchi wote jiandikisheni, lakini hakikisheni kwamba mnaenda kuchagua wagombea kutoka chama gani? Chama cha Mapinduzi. Wagombea kutoka CCM wachaguliwe kuendelea kuongoza serikali za mitaa ili haya maendeleo yote tunayojivunia yaendelee kutamalaki katika nchi yetu, yaendelee kutamalaki katika Shinyanga yetu, yaendelee kutamalaki kila mahala katika nchi yetu, kwa sababu CCM bado ina uwezo, bado ina nia na bado ina sababu za kuendelea kuchaguliwa kuongoza nchi yetu.
Nataka niseme, Msigwa ameeleza hapa na mimi nimeshuhudia namna ambavyo Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake na viongozi wake wa ngazi zote ambavyo tumekuwa mstari wa mbele kuhamasisha watu kujiandikisha katika daftari la wakazi. Wenzetu wameingia baridi, wana wasiwasi ya kushinda uchaguzi huu, hawajajipanga. Sasa hivi wanahangaika na uchaguzi wa kanda. Hivi mtu ambaye hajamaliza hata uchaguzi ndani ya chama chake, huyu tayari yuko tayari kushinda uchaguzi? Mtu ambaye leo anaendelea na uchaguzi ndani ya chama halafu anasema anaweza akashika dola, anaweza akashinda uchaguzi wa serikali za mitaa, inawezekana kweli? Kwa hiyo ni wazi Chadema hawajajiandaa na uchaguzi huu, na ndio maana wanalialia, mara anaomba serikali ndio ihamasishe watu. Mnyika, serikali inatoa matangazo, inatoa elimu, kuhamasisha ni kazi ya vyama vya siasa kama Chama cha Mapinduzi kinachofanya sasa na katibu mkuu na viongozi wote hapa. Leo mmemuona mwenyekiti wetu na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amejiandikisha. Nyie mmemuona Mbowe? Mmemuona Mbowe? Mmemuona Mnyika? Mmemuona Lema? Hawawezi. Yaani wameingia baridi. Sisi rais wetu kajiandikisha, viongozi wetu wanajiandikisha, na ndio maana kwa kuelewa umuhimu wa kujiandikisha, katibu mkuu wa CCM Dr. Nchimbi amesema tumalize ziara leo Shinyanga ili tuwape Watanzania siku 10 za kujiandikisha. Piga makofi kwa katibu mkuu wa CCM.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.